Tunashukuru tena Mungu mchana wa leo wa Sabato kwa ajili ya wapendelevu wa kipindi yetu ya uchambuzi kuhusu lesson yetu ya 13. Na lesson ya leo itakuwa ya bilingue, yaani ukisikia tunachanga Kifaransa na Kiswahili usiwe na hofu, kwa sababu katika eneo mali kwenye tunaishi watu wanasema lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiswahili. Hapa ni mwenyekiti Gilles Mukulumpu wa Kipwilo Autriche Orage. Tutawapatia dada pale atajieleza kama ye ni nani katika kipindi hiki.
Kwa majina ni Kavo Kyakimwa Odile. Asante.
Asante. Tuna mzee mwingine mchungaji,
Mimi ni mchungaji Baufite Nkundakozera Doki, nikiwa mshiriki wa kanisa hili la Himbi.
ubarikiwe sana. Tuna ndugu mwingine hapa naye atajitambulisha vile vile.
Asante mwenyekiti, naitika kwa jina la Polepole Zindula ambayo ninapokuwa mshiriki wa kanisa hili la Himbi.
Asante. Tuna wandugu wengine wapendelevu wenye tunaungana nao katika kipindi hiki kwa muda unaofaa. Mtawasikia na mtasikia mapendekezo gani watatutolea katika lesson yetu hii ya 13. Mtulazime masikio na muwe makini katika miniti 45 tunapoanza kipindi hiki ya uchambuzi wa lesson ya 13. Kwa hivi Mama Odile, unakamata kingililio na siku ya kwanza ya juma. Ni wakati wako.
Tunashukuru kwa kutupatia nafasi. Kiingilio kya somo ya leo ambayo inakuwa somo la 13 inasema kuendeleza amani. Mukifranza wanasema guerroyer pour la paix. Bila kuponda muda, tutaanzia kwa verse yetu ya fungo letu la kukariri ambalo linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 16 mpaka 17. Inasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ambazo hazikuwa rahisi. Nikikumbuka katika video zake wanamuonesha akikumbwa na shida nyingi katika maisha, lakini kile ambacho kilimsaidia ilikuwa neno la Mungu. Inamaanisha ya kwamba katika hatua za msafiri, msafiri apashwa jijua na ajue kwamba anaenenda kulingana na vita kuu ambavyo ni vya mwovu shetani, ambaye hana muda hata kidogo ya kuachilia msafiri. Na hivi huyu msafiri ajiweke gisi verse yetu ya memorize imesema, tuikamate ngao ya imani. Msafiri akajua imani yake inashimamia wapi, ataweza kupigana na mishale yote ya mwovu shetani. Hiyo ndiyo ilikuwa sentence katika kiingilio ketu ya dimanche ya Sabato. Tunapitia kwa Jumapili ambayo inasema kanisa ni jeshi lenye umoja. Nikijiuliza swali, je, tunakuwa hapa si tunachambua mafundisho? Tunaweza hakikisha tuko kwenye umoja ama tuko na umoja ama tunangojea umoja? Wanatupatia mashairi katika Waefeso sura 6 mstari wa 10 mpaka 20, ambapo wanaendelea, mwandishi Paulo anaendelea kusisitiza vifaa vya yule ambaye anakuwa katika vita. Ukiwa kwenye vita hautajibeba kienyeji, sababu adui yako yeye atakuwa iko prepare. Sasa wewe nawe inakubidi ujitayarishe. Mwa hii sura wanatuonesha kwamba wakati wa vita Ya Wagreke na Warome, victoire ilikuwa na dépendre na coopération ya wale wa soldat na unité ya militaire ambao walikuwa wakipigana kwa hii vita ya Wagreke na Warome. Kinatusisitiza sisi kanisa, endapo tutachangia kwa umoja, kujua kwamba tuko kanisani tuna forme un seul corps de Christ. Huyu ni mwenzangu, mama Kasima ni ndugu yangu, kaka fulani ni ndugu yangu. Tutafungwa kwa kamba moja ya upendo, ikiturappeler prière sacerdotale ya Yesu Kristo kwenye mulima, ambaye katika 11e verset ya Jean 17 anasisitiza, siku si uwatoshe kwenye dunia, lakini ninakuomba wawe mmoja kama tunavyokuwa katika umoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bila umoja hakuna mahali kanisa litaenda. Échec ya dada Divine nijue kwamba ni échec ya Odile, ni échec ya papa pasteur, ni échec ya Jules Mukulumbe. Inaonesha kwamba tutakapokamatishana mkono na kuokoana na kushikiliana na kutiana nguvu, hakika tutapigana na hiyo jeshi la shetani na tutamshinda. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amena. Pale mmetoka kufata kingililio ya Mama Odile, namna gani anatueleza kama tunakuwa na nguvu, tunakuwa na umoja, tutapigana vita na tutafanya nini? Tutashinda. Kwa sababu ndiye alitutangulia, alifanya nini? Alishinda. Hivi tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Baufite kwa sehemu inayofuata. Ni wakati wako.
Asante sana mwenyekiti. Tunaingia kwenye fundisho la siku ya pili ambalo linasema mkanda na dirii ya kifua. Kama tulivyoona tangu tulipoanza mafundisho haya, tumeona jinsi katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 20 Paulo amekuwa akilinganisha vifaa fulani ambavyo askari wa Kirumi alikuwa anavichukua kwa ajili ya kuendesha shughuli yake ya vita, na mojawapo wa vifaa hivyo ndivyo tunaenda kuona katika hili fundisho la siku ya pili ambalo linasema mkanda na dirii ya kifua. Yaani hapa tuna vifaa viwili sasa. Ningependa ili tuweze kuelewa vizuri, tusome pamoja katika barua ya Paulo kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 14 ili tusikie maandiko yanaongea nini. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 14 inasema, simameni basi mumejifungia kweli viunoni na kuvaa silaha ya haki kwa kifua.
Amen.
Amina.
Mwandishi anaongea kuhusu hivi vifaa viwili ambavyo cha kwanza ni mkanda. Anaongea kwamba katika nyakati hizo za Paulo, wakati mtu alikuwa na vazi ambalo halimshike vizuri kwa mwili, ilimubidi aweze kufunga vizuri, afunge viuno vyake na aweze kupata namna ya kuendelesha shughuli zake, au hata aweze kugombana akiwa amejisitiri vizuri. Na mwandishi wa fundisho hili ameeleza kuhusu huu mkanda kwamba wakati huo wa maaskari wa Kirumi walikuwa wakitumia mkanda huu ambao ulikuwa umetengenezwa katika ngozi, na ngozi hii ilikuwa ni ngozi ambayo ilifanya kwamba chombo hiki kiwe chombo kizuri sana cha kumsaidia. Na inaelezwa kwamba kwenye mkanda huo kulikuwa chuma ambacho kilikuwa kikisaidia ili mkanda huu uweze kufungwa vizuri, na kwamba sasa hivi vyombo vilikuwa na namna ya kulinganisha. Mkanda huu ulilinganishwa na ukweli, na hii ikaonyesha kulingana kwa mujibu wa mwandishi kwamba kweli huu hautokane na muumini bali ni zawadi ya Mungu.
Muumini anapaswa kuwa na ukweli unaotoka kwa Mungu ili uweze kumsaidia katika vita hivi vya kiroho. Na chombo cha pili kama vile tumeona, au kifaa cha pili, ni hiyo imeitwa dirii, ambayo ilipaswa kusaidia kukinga askari ili asiweze kupata jeraha ya mapigo ambayo yalikuwa yametoka nje. Na hii dirii ndio imelinganishwa sasa na haki. Yaani Mkristo au muamini anapaswa kuwa na haki ya Mungu ambayo itamsaidia kuweza kupata huo ukingo ambao utamlinda mapigo yanayoweza kutoka nje, hasa hasa mapigo ya kutoka kwa Ibilisi. Hilo lilikuwa ni fundisho la siku ya pili. Twende mara moja kwa fundisho la siku ya tatu ambalo linasema viatu, kanisa kufanya amani. Sasa hili fundisho linaenda mara moja katika uhusiano wa karibu na kile kichwa cha fundisho kinachosema kufanya amani. Na mwandishi alipoanza fundisho hili alituonyesha jinsi kanisa au waumini wanaounda kanisa lazima wafikirie maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 au 52 mstari wa 7. Hapa ninapenda tuweze kusoma pia hili fungu sababu litatusaidia kuelewa fundisho hili la siku ya tatu. Katika Isaya sura ya 52 mstari wa 7 inasema, uzuri gani ni miguu yake anayeleta habari njema, anayetangaza salama, anayeleta habari njema ya maneno mazuri, anayetangaza wokovu, ambaye anawaambia Sayuni, Mungu wako anatawala. Sasa mwandishi akalinganisha haya maneno na yale yanayopatikana kwenye kile kitabu cha barua ya Paulo kwa Waefeso, hiyo sura ya 6 kwa mstari ule wa 15. Kwa sababu tunajifunza hii barua kwa Waefeso, nataka tuingie kwenye mstari huo wa 15 kwa sura hii ya 6 ya Waefeso. Biblia inasema hivi: na mmefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama.
Amina.
Hatukienda kwa mstari wa 23 inasema, salama iwe kwa ndugu na mapendo pamoja na imani toka Mungu Baba na Bwana Yesu Kristo. Mwandishi anatuambia kwamba viatu navyo vilikuwa moja ya vifaa vilivyosaidia askari, na viatu vya wakati huo kwa maaskari wa Kirumi vilikuwa vimetengenezwa kwa namna vilikuwa nguvu na kumsaidia kuweza kusimama imara hata bila kutereza. Na mwandishi akatuonyesha kwamba hivi viatu ambavyo vinaendana sasa na hii habari ya Isaya sura ya 52 mstari wa 7 ambayo inaongea kuhusu kuhubiri Injili. Tunapoongea kuhusu hivi viatu, tunaona mara moja wajibu wa kanisa wa kwenda kutangaza habari njema. Na hapa Paulo anapoongelea viatu na mwandishi anapoongea kuhusu mambo ya Paulo, anatukumbusha kwamba Paulo anapoongea kwamba tuwe na silaha, sio kwamba tuchukue silaha za kwenda kuua maadui zetu, bali ni kwamba tufikirie kuwa na vifaa vya kiroho ambavyo vitatusaidia kwenda kueneza habari njema. Hivi fundisho la siku ya tatu tunalisimamishia hapa. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana.
Amina.
Tunashukuru mchungaji Baufite kwa fundisho nzuri tena fupi yenye natoka kututangazia katika mchana wa leo. Tunaelekea kwa mzee Polepole anapokutupatia fundisho lingine la Jumatatu pamoja na Jumanne. Asanti, karibuni mzee Polepole.
Asante mwenyekiti kwa kutolea nafasi hii. Yaani fundisho letu ni Jumatano na Alhamisi. Na fundisho hii wanaturudisha tena kufungo kuu ambalo nasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yale mwovu. Tena Ipokeeni chapeo cha wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ni hapo ambao wanaturudisha.
Amen.
Sasa kuna kuwa swali ambao wamependa kutuuliza, nauliza hivi: ni wakati gani na kwa namna gani waamini kama wapiganaji katika pambano kuu wanapaswa kutumia ngao, chapeo na upanga? Hilo ni swala ambao wametuuliza. Lakini katika fundisho hii wamependa kutuelekeza ngao katika jeshi la Kirumi ilikuwa namna gani. Wanatuonyesha kama ngao ilitengenezwa kwa mbao na mbao ile ilikuwa inafunikwa na ngozi. Sasa hiyo ngozi kuna wakati fulani wanaitia katika maji. Wanapoitia katika maji ndipo sasa wanaifinika katika ile mbao. Na hiyo ngao kazi yake ilikuwa inazima mishale ya moto wakati inapokuja, unatumikisha ile ngao, na ile ngao inapokuja au mishale inapokuja ya moto, hakika inafanya nini? Inazimika. Na hapo sasa ndipo anasema ya kwamba sisi kama vile waamini lazima ngao hii kwetu ni imani, kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza wanasema Mungu aliambia Abrahamu, mimi ni ngao yako. Yaani ni ishara ya kwamba Mungu analinda watu wake.
Amina.
Na hii ndio maana anasema lazima tuwe na imani, kwa sababu tukiwa na imani Mungu ulinzi wake utakuwa juu yetu. Na anapoendelea anasema, hata anasema ngao ni ishara, na anasema kulingana katika vita lazima watu wa Mungu wamtegemee Mungu, kwa sababu neye anatoa ile silaha au ile ulinzi kwa ajili yao, na hiyo ndio anatumia ngao. Tunapopita ku silaha ingine ambayo nasema chapeo, hiyo kwa Kiswahili ingine waliita kofia. Na hapo wanasema kofia hiyo ya Kirumi ilikuwa inatengenezwa kwa chuma ya shaba, na hiyo walikuwa wanaitengeneza kwa gisi ina ile kofia unaitia kwa kichwa, inakulinda kichwa. Hata walikuwa wanaishusha kwa mikaba, inakulinda hata shingo, hata machafu, kiwango kwamba kukikuwa tatizo lolote ingeweza kuzuru kichwa, hautapata tatizo kwa sababu hiyo kofia ilikuwa inakulinda. Hata wanasema ilikuwa inakuwa na vilindi hata vya kulinda masikio. Na hiyo ndio maana wanasema kofia hiyo ni wokovu kwa sisi wa Kristo leo hii. Na hii inamaanisha wokovu wa sasa ambao waamini wataupata wanapopita katika uzoefu wa kuwa na ushikamano wa karibu pamoja na Yesu Kristo ambaye aliyefufuka na tayari akapaa mbinguni. Yaani katika fundisho hii ya kofia, yani wokovu, lazima tuwe na usikivu, tuwe na ushikamano pamoja na Mungu wetu, kwa sababu kupitia hiyo itatuwezesha kuwa katika umoja na kupata ushindi kwa ajili ya vita ambayo inayokuja kwa ajili yetu. Kitu ya tatu ni upanga. Hii wanapenda kutuonyesha kama silaha hii ndiyo ya mwisho, na hii silaha ya mwisho ni upanga, lakini wanaelekeza ni upanga wa Roho ambayo ndiyo neno la Mungu. Na analinganisha anapoonyesha kama wakati wa zamani wale watu wa zamani walikuwa wanatumia hiyo kama vile kisu. Walikuwa na kisu kidogo ambayo ilikuwa inakuwa na namna ya kukata kuwili. Sasa wanaelekeza kama ile kisu mara kwa mara, hata wakati jeshi anapokuwa katika vita, anapopambana na ule adui wa karibu, kwa gisi hata tumikisha ile silaha ya mbali, alikuwa anatumikisha ile nini, ile kisu, na anaitumikisha hapo hapo kiwango kwamba anawezi huwa mtu hapo hapo anapokuwa karibu naye. Na hapa sasa ndipo wanatuonyesha kwamba upanga wa waamini ni upanga wa Roho, kwa kuwa unatoka kwa Roho. Na anaendelea anasema kwamba hiyo si jambo lingine, Ni neno la Mungu. Wakati wowote tunapokuwa katika vita, katika mapambano, lazima sisi waamini tukamate neno la Mungu kama upanga ambao tunautumia, iwe hata kwa mtu wa karibu, tutaitumikisha na tutaweza kufaulu. Na ndio maana sasa anaendelea, anatoa mwito ili kila mwamini avae silaha hii ili apate ahadi. Hiyo ni ahadi Mungu ametutolea. Hauwezi enda kwa vita usipokuwa umejisikilia neno la Mungu. Yaani mwandishi anaendelea anasema, neno la Mungu kama silaha kuu katika vita dhidi ya muovu. Neno la Mungu basi lazima lipate nafasi, kwa sababu linakuwa pana hata unapotumikisha Injili. Yaani tunapoenda hata katika mahubiri, tunapoenda katika mahubiri tunatumikisha ni nini? Ni neno la Mungu. Na ile neno la Mungu ndilo linakuwa kitu au mpanga ambao tunatumikisha katika fundisho hili. Hiyo ni fundisho ya Jumatano. Alhamisi wanasema kufanya maombi ya uwanja wa vita. Ni nini mwandishi anapenda kutuelekeza katika fundisho hii? Anapenda kutuelekeza kama wakati wa zamani wana wa Israeli wakati wowote walipokuwa wanakuwa katika vita, hata wanakuwa na silaha zote, hata wanakuwa katika uwingi, hata mastrateji zote ikiwa walikuwa wamekuwa nazo, lakini mahali walipokuwa wanakampe, wanapokuwa katika vita, kitu kilipokuwa walikuwa wanafanya maombi. Na maombi hii walikuwa wameamini ya kwamba kwa uwezo wao hawawezi jiwezesha kyokyote isipokuwa Mungu awakuje kwa upande wao. Na ndio maana walikuwa wanamuita Mungu ili aweze kuja awasaidie, awawezeshe katika vita hiyo ambayo walikuwa wanaifanya. Na anapoendelea anasema, ingawa maombi ni silaha ya saba, ni sehemu muhimu ya mahususi Paulo anapoielekeza katika vita. Hata anasema umuhimu wa maombi ni kitu gani? Kwa nini maombi ipatikane mahali popote waamini wanapaswa kuwa? Kitu cha kwanza anasema, ili kanisa lifanikiwe katika vita yake dhidi ya nguvu za mwovu, linahitajika kujizoeleza na kutegemea Mungu kupitia maombi kila wakati. Hatuwezi shinda vita pasipo maombi. Hata mwandishi yeye anaelekeza anasema tujizoeze, yaani kwa njia nyingine tuwe watu wa nini? Wa maombi. Na tukiwa watu wa maombi, vita juu yetu hakika tutashinda na Mungu atatuwezesha. Jambo la pili ambalo anaelekeza anasema, wakati tunapoomba au tunapoombeana, kwa sababu Paulo alisema hata mniombee mimi. Anaposema tumuombee, na sisi tunapoombea watu wanapokuwa katika kazi ya Mungu, kuna vitu fulani ambao wameelekeza kwa ajili ya maombi. Anasema kuomba kwetu kutasaidia mtu apate ujumbe unaofaa. Mara na mara unapoona watu tunapoenda hata katika mikutano wanasema tuombee wahubiri, na mhubiri kwa kumwombea atapata maana, atapata fundisho nzuri au ujumbe ambao unayofaa kwa ajili ya kundi lake. Kitu ya pili anasema tunapoomba tumuombee apewe hata usemi, namna ya kuzungumuza, azungumuze anapofanya nini, mazungumzo ambayo yanayofanikisha au yanayosikika kwa watu wa Mungu. Kitu ya tatu anasema wakati unaofaa. Lazima ujumbe na masemi na wakati vikamatane, kwa sababu hauwezi leta neno kwa wakati isiyofaa. Lakini hapa anaelekeza lazima ujumbe ukuje kwa wakati inayofaa. Na hii kitu kingine anaendelea anasema, ukitolewa kwa namna inayofaa, lazima ule ujumbe utolewe tena kwa gisi watu wote, yani wasikilizaji waamini wataweza kusikika. Na hiyo yote naletwa kwa ajili ya nini? Ya maombi. Tunapoombea watakatifu wa Mungu, nasi tunapojiombea, unakuta mambo yote kazi Mungu anaweza kuyashughulikia. Na kwa kuweza kumaliza anasema nini? Anasema kwa nini waamini mara nyingine wanahimizwa kushiriki katika maombi ya bidii na kudumu? Mwandishi anasema Paulo anaendelea kuelekeza katika mambo mawili. Kitu ya kwanza anasema tisho la vita la kiroho dhidi ya majeshi ya waadui wa kiroho. Anasema umuhimu wa maombi, tisho. Unajua kwamba kuna wakati mtu unaposikia aseme jeshi fulani litatokea, watu wanaanza fanya nini? Unaleta woga. Wakati wanapoogopa, kumbe hatuna mahali pengine pa kukimbilia isipokuwa kwa nani? Kwa Mungu. Ni yeye ataweza kutuwezesha. Kitu ya pili anasema hiyo inatutolea ahadi za Mungu za nguvu za kiroho na ushindi juu ya vita. Yaani inatupa nguvu, inatupa ahadi ya ushindi na wa kiroho na ushindi na nguvu kwa ajili ya kuweza kushinda vita ambayo tunapoifikia katika maombi ni ya muhimu katika watu wa Mungu. Basi ninakomeshea hapa, Mungu aweze kuwabariki.
Asante, tunashukuru mzee Polepole kwa pendekezo lake, lakini tukaenda kwa kujifunza zaidi, tutakuta mahali kwenye wanatuambia kama hatuna umoja, kwa sababu tunapokuwa katika umoja, tunapokuwa katika maombi, tutashinda vita.
Amen.
Na vita hiyo ukienda kwa ukarasa 169 wanatuambia hapa kuna sehemu nne zenye inabidi tuzingatie katika fundisho hii. Kwa wale wanaokuwa na fundisho hii ya walimu, sehemu ya 164 inasema hivi: kanisa linahusika katika mzozo wa ulimwengu na utume wa kutangaza injili ya amani. Na injili ya amani kama hatuna umoja hatutaiweza. Nukta la pili, hatupigane vita kwa nguvu zetu. Tunakuwa na ule yenye anatusaidia katika vita hii na anatutumia jeshi lake ili iweze kulitusaidia na tuweze kufanya nini? Tuweze kushinda. Jambo la tatu, tunapokuwa kama vile waaskari, hatuko kama wale waaskari wa kujitegemea. Tunapopigana tumtegemee nani? Mungu, kwa sababu ni Mungu ndio anatupatia nini? Nguvu na uwezo wa kufanya nini? Ya kushinda. Na tutazame msalaba, kwa sababu jinsi Yesu Kristo alishinda hapo Kalvari, nasi ni sharti tufanye nini? Tushinde. Kwa hivi tunapokomesha hii sehemu ya kwanza, tunatolea wandugu wenyewe tunakuwa nao katika kikao hiki nyongezo kuhusu fundisho hiyo. Asanti kwa kututayarisha katika kipindi. Ndugu Pierre, naona uko tayari, enda moja kwa moja kwa ongezo lako.
Nilipenda kuchangia na kuongeza kwa lesson hii. Maisha ya Kikristo, tunapomkubali Kristo hatutiwe kando ya majaribu, na isipokuwa Mungu tu yeye mwenyewe kutusaidia pale tunaweza tukashinda. Sasa katika somo hili niliona kwamba mwandishi anatuita, anatualika kwamba hatupashi kupigana vita ya ubinafsi. Kama vile kikosi cha vita, wote wanashiriki pamoja kufaulu ama kuweza ni kutokana na nguvu ya kikosi kizima. Na ndio maana mwandishi anatuambia hapa kwanza ya kwamba tunapokuwa katika kanisa, kuanguka ya mmoja haipashi kufurahisha wengine. Kuna wakati tunasema tulimwambiaka vile, unaona atakoma. Mwandishi anatuambia hapa kwamba ni shetani ambaye anaendelea kufragilize kikundi, yani kuanguka ya mmoja haipashi kufurahisha wengine. Na ya mwisho ninapomalizia, mwandishi anatuambia hapa kwamba Mungu akiwa mbele na akituvika silaha zile ambazo yeye mwenyewe anajua kwamba vitatusaidia kushinda, hatuweze kushindwa.
Amen.
Tukimtia Mungu mbele, kadiri mmetoka kusema maombi, na ikiwa ametuvika, sababu ye anajua ni silaha gani ambayo anaweza akatuvike kwa kuweza kufaulu fasi ya problem fulani, na tunapomtia yeye ndani na akiwa mbele yetu na akituvika, hatuwezi kushindwa. Ni ile nilipenda kuongeza.
Asante, ubarikiwe sana. Ongezo lingine mchungaji, ongezo kuhusu fundisho, ndio mzee Polepole.
Asante, nilipenda niongeze katika Jumanne ambayo nasema viato kanisa linaendelea na amani. Kuna kitu ambacho wanaelekeza pale Wanasema kitu ambacho Yesu alipokifanya ni kwamba alibomoa vibambazi ambavyo vilivyokuwa vikitutenga.
Amen.
Na hiyo tunapobeba ujumbe, ile ujumbe ambao tunapoibeba lazima ipasue vibambazi ya ukabila, ya chuki, ya watu kutoelewana, kwa sababu ujumbe hauna mpaka.
Amen.
Na hiyo ndiyo kitu cha maana katika fundisho hii, wakati tunapobeba ujumbe, kwa sababu Yesu anasema wale waliokuwa wawili hawako tena wawili, wamekuwa mmoja, kwa sababu kile kilipokuwa kikiwatenga kimeondolewa, kimetoka, kimebomolewa pamoja na Yesu Kristo.
Mmoja.
Na sisi ujumbe wetu ni wa kubomola vibambazi vyote ambavyo vilivyokuwa vikitutenga.
Asante.
Asante.
Ongezo mchungaji. Mama Odi.
Nikisisitiza jinsi ndugu Pierre amesema juu ya umoja, kanisa letu lingeungana kwa mtu mmoja kwa kufuatilia zile kondoo ambazo zinapotoka, kuona kwamba aibu ya huyu ndugu ni aibu ya kanisa lote, ama kuweza kwa mtu fulani katika Kristo na katika kanisa ni utukufu wa kanisa nzima. Ya muhimu tupendane na tubrize mamir de separation. Mimi siwezi sema na fulani, mimi siwezi ongea na fulani. Ile kabisa ni viambaza ambavyo vinaacha hatuone nguvu za Mungu, kwa sababu vita ya ubinafsi haina nguvu. Ndiyo maana hata mbinguni kama kulianza umoja, kwa nini sisi binadamu tukose umoja? Créons l'homme à notre image. Si ni nguvu hizo ambazo zinaonesha vitu vya mbinguni viwe miongoni mwetu. Asante.
Asante. Mzee Pastor mchungaji, ongezo kuhusu fundisho hili.
Nafikiri mengi wamezungumzia, ila nilitaka tu kukumbusha wasomaji wa mafundisho haya kwamba hii sehemu ya barua ya Paulo kwa Waefeso ni muhimu sana kiwango kwamba hiyo hiyo referensi ya Biblia ndiyo ambayo imeweza kurudiliwa kwa mafundisho mawili. Ukitazama vizuri lile fundisho la 12 ambalo tulimaliza juma jana, ni kwamba tulikuwa tu kwenye sehemu hiyo ya Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Na hili fundisho la 13 ni hapo hapo tu tunarudilia. Na hii inaweza kututolea wazo kwamba kumbe hii sehemu ni ya muhimu sana. Inabidi tuweze kusoma sana, tuelewe Paulo alitaka kumaanisha nini alipoandikia Waefeso na kuwajulisha kuhusu hizi silaha za kiroho na kuona kwa sisi inamaanisha nini na ni namna gani tunapaswa kujipanga vizuri katika hivi vita vya kiroho. Nina imani kwamba Mungu atatuwezesha kuelewa haya ili yatusaidie katika hili pambano la nyakati za mwisho ambalo tunakuwa ndani. Asante.
Asante. Utolee mike ndugu Filipo na neno ya kuongeza ili naye asaidie katika fundisho hili la 13.
Asante sana, ila nyongezo yangu kuhusu fundisho nzuri hili ambalo tumekusha kujifunza kwamba kutafuta amani au guerroyer pour la paix, tunaona sisi kama kanisa inahusika katika vita kuu, na kuhusika kwa kanisa ni kwamba kanisa liende kutangaza ya kwamba Mungu analeta amani, iwe ni kwa mataifa, iwe ni kwa jamii, iwe mahali pote, kanisa lingeweza kuhusika kwa ajili ya kutangaza ujumbe huo kwamba Mungu anatuletea amani na sio utengano. Na kwangu mimi kama muumini binafsi ni fundisho nzuri sana, maana linanihimiza kunionyesha hali ya kwamba Mungu wangu aliyechukua dhambi zangu pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta amani kwa ulimwengu huu. Na vile vile tunaona ya kwamba hata kama tumeelewa pambano kuu, yaani vita dhidi ya ubaya na wema, ni sherti tuwaonyeshe wa ulimwengu huu ya kwamba Hata kama malaika huyu aliyekuwa mbinguni alileta uasi huko mbinguni, lakini vile vile Mungu alimtolea pia nafasi ya kuweza kutubu na kuonyesha kwamba Mungu wetu anakuwa Mungu wa kutafuta amani. Endapo hata huyu malaika ambaye alikuwa ameanguka kaitwa Ibilisi Shetani hakutaka amani na hakutaka kurejea, lakini lengo la Mungu wetu ilikuwa ni kwamba kuweze kuonekana angalau amani hata kama mambo yalikuwa yamekuwa mabaya. Na hivyo hivyo tunatakiwa na sisi kuonyesha mahali ambapo kunakuwa na ugovi, mahali ambapo mambo hayaendeki, sisi kama waumini tulete amani katika eneo hizo. Asante sana.
Asante. Tunapatia ndugu Marius pale neno ili naye aongeze kuhusu fundisho hili.
Ndio, asante kwa neno. Ndio, nilikuwa nataka kuongeza kwa siku ya dimanche ambapo wanatuambia l'église une armée unifiée. Nikiwaza hapa walipoanza kwa lesson ya dimanche walituonesha ya kwamba jinsi wa solda ama wa askari wa Kirumi na wa Kigiriki walipokuwa wakienda kwenye mapambano, wanatueleza hapa mapambano yao haikukuwa mapambano ya kibinafsi. Walikuwa wakifanya mapambano ambayo ni mapambano inayowahusisha wote. Na wanatueleza hapa, wanatuambia yule ambaye alikuwa akifanya mapambano ya kibinafsi, mapambano yake yalikuwa hayaonekani kama vile ni mapambano. Ndio kwa maana hapa mwandishi anaendelea kutuonesha ya kwamba sisi kama vile kanisa, ingawa tunasema tuko mwili mmoja, sherti tuungane. Na ingine kitu ambayo aliendelea kusisitizia hako, wanatuambia hapa haikukuwa tu kupigana wanapokuwa kwa umoja, ila walikuwa wakipigana hata kupigana kwao na wanapokuwa wakisaidiana. Tunapokuwa katika kanisa tusiishi tu tunapokuwa kwa umoja, lakini tujue, tukuwe na ile juhudi ya kujua mwenzangu ana shida gani, lazima nimsaidie. Nisijue tu tunaungana naye kanisani, lakini sijue shida lake. Ndio kitu ambayo mwandishi aliendelea akituambia hapa, na ndio ilikuwa nani maongezi yangu.
Asante.
Mungu awabariki.
Tunarudia kwa ndugu Pierre, naona anakuwa na ongezo lake la kuongeza hapo.
Ni ile ambayo ulisoma katika ile ukarasa ya 117 na sifahamiki kama na moja. Kitu nilipenda kuongeza pale ni kwamba hatupigani kusudi tushinde, tunapigana ndani ya ushindi, sababu mshindaji wetu amekwisha kushinda tayari. Ndio maana nilipenda kama inawezekana uweze ukasome ile nukta ya 4, sababu nilipenda umoe tuisome kusudi ipate kusikilikana katika Kiswahili.
Nukta ine inasema hivi: hatupigane vita visivyo na mwisho, visivyo na uhakika, bali vita ambavyo tayari vina matokeo fulani. Yaani pale msalabani Mungu alishinda ushindi dhidi ya dhambi, uovu, kifo pamoja na shetani.
Asante. Ni ile nilipenda tu kuweza kuchangia, sababu kuna kwa wale ambao wanapigana vita ambayo haina mwisho, au vita ambavyo haujui kama vita matokeo itakuwa namna gani. Lakini hapa mwandishi anatuambia hapa kwamba si vita ambavyo hatujui matokeo, ni vita ambavyo mkombozi wetu amekwisha kushinda tayari. Inatubidi nini sasa? Ni kumkubali. Tunapomkubali yeye, nasi vile vile tuko washindi. Asante.
Asante. Ninatolea mike mchungaji Pastor Kyusa ili naye aweze kuleta ongezo katika fundisho hili.
Asante kwa kunikubalia nipate kuongeza. Nina ongezo fupi na linahusu namna gani Paulo aliandika barua hii anapokuwa gerezani. Wakati alikuwa akishinda na akichungwa na waaskari wa Rumi. Yeye aliandika barua hii na sehemu hii ambayo tumejifunza juma mbili, alikuwa akiandika hali ya askari wa Kirumi na anapomchunguza na kutazama yale hiyo silaha ambayo alikuwa akitumia.
Sasa ndiyo maana analeta sasa silaha za kiroho. Lakini nimechunguza jambo ambalo napenda niliongeze. Nimechunguza kuna waaskari ambao wanakuwa tu na silaha moja. Hata utawachunguza ni wa moja wa moja ambao ni waaskari wa Kikongo, wa Kongomani. Anapokuwa anavaa teni, anaweza kavaa hata shati tu au pantalo tu au viato. Yeye anaenda kwenye vita. Lakini ongezo ambalo nalitoa hapa ni afadhali silaha zote ni za maana, kwa sababu unaweza ukaendesha maombi bila wewe kuishi ukweli, au unaweza kuwa hata ukaendesha maombi bila wewe kujifunza maandiko matakatifu. Ndiyo maana silaha zote tusiache hata moja ili tupate kushinda, kwa sababu naweza nikatoa hata mfano ambao tunauzoea katika idara ya vijana. Utatambua jia ni wa zamani, yeye anaweza kuwa anavaa tu nini fulani pekee, si yeye atajitaja kuwa ni mjia.
Tena.
Utamwona mwingine anakuwa na pantalo pekee, hana shati, hana fulani. Utamwona mwingine yeye anakuwa na shapo lakini hana teni. Lakini yule ni kweli kweli ni mjia, anaweza kashinda. Na katika silaha za kiroho, na ni vizuri na tuombe Mungu atusaidie tuwe na silaha zote, hapana nusu, hapana moja au mbili, kwa sababu zote zina faida. Kama ni silaha ambayo inahusu kirasa au inahusu maombi au inahusu injili ya amani au inahusu imani, inahusu hata neno la Mungu, ni lazima yote silaha zote tujishikilie na tuzitumie katika maisha yetu ili tupate kushinda na tuwe na amani.
Amen.
Hiyo ndiyo ongezo ambayo naona.
Asante. Ninakuja na swali moja ili nihakikishe kama kuna kwa mama moja atakaye nijibu. Tunapoangalia mahali kwenye tunasema kujifunza zaidi, kunakuwa swali inakuja wakati fulani tunawazungumzia mashujaa ya maombi. Ni swali la tatu. Wakati fulani tunazungumzia washujaa wa maombi. Tuko pamoja? Tunawezaje kuendesha huduma ya maombi kulingana na Waefeso 6:18 hadi 20? Nahitaji mifeme moja nipatie pendekezo. Tunawezaje? Kwa sababu tunaenda tukokomesha nyuma hii swali, tutakuwa tumefunga kipindi yetu. Tunawezaje kuendesha huduma ya maombi kulingana na Waefeso 6:18 hadi 20? Mnapotafuta jibu, mimi nawasomea haraka kwa sababu muda sio rafiki. Waefeso 6:18 hadi 20. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maombi yote na kusimu mkiomba kwa kila wakati katika Roho, na mkiangalia kwa neno hili na kudumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote, na kwa ajili yangu nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa hodari siri ya habari njema. Kwa sababu yake mimi ni mjumbe katika minyororo, ili niseme kwa hodari kama inavyofaa mimi kusema. Pendekezo gani mnalo? Na kama aliko, natolea mchungaji alete pendekezo tunapofunga. Tukomboe muda. Ndio mzee Bahati, chukua mic ya Marius hapo, mpitishie tu mic pale unapokaa. Enda moja kwa moja kwa sababu muda unakwenda, tunabaki na miniti 3 ili tuweze kufunga.
Namna tunaweza kwa sababu swali maana sana, na mwandishi aliweza kuzungumzia katika ukarasa wa 173, niko katika Kifaransa hapa, mahali ambapo wanazungumzia kuhusu deuxième partie commentaire.
Ya mwalimu, kama utatusomea tu mstari mmoja hapo, wala nieleze pale chini kabisa 73 pale ambapo wanaandika le grand conflit, wanasema ya kwamba ulimwengu wote kuu hii, na kwa sababu ulimwengu wote umeingia katika pambano kuu hii, ni kusema hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukwepa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani alipovamia ulimwengu huu wote, mara moja akaja kuvamia mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ambaye alikuwa hakutenda dhambi, na mwanadamu alipokubali kufanya dhambi, kudanganywa na huyu shetani, sasa yeye huyu mwanadamu anakuwa ni mtu ambaye yuko katika uwanja mbaya sana huu ulimwengu. Anasema ulimwengu wetu ni uwanja unaotereza ambao uko katika hatari ya kujaribiwa na shetani. Sasa kwa sababu huyu Yesu aliyevaa mwili wa mwanadamu kuja kutukomboa ndiye akawa mshindi, sasa anatuomba nasi tuweze kuegemea kwake au kujisalimisha kwake katika pambano hili, ili tuweze kushinda kwa njia ya kujifunza, kwa njia ya kuomba na kwa njia ya kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na ndipo tutaweza kushinda.
Asante, ubarikiwe sana.
Asante.
Tunapoendelea kukomesha kipindi hiki, natolea Mama Odile neno la mwisho na wachungaji na mzee Polepole wanapojiandaa kwa neno lao la mwisho. Mama Odile, una neno.
Asante. Yangu ya mwisho ni kusisitiza waumini wenzangu tuwe na connection ama tuwe na uzoefu na kukaribia kila saa Mungu wetu kupitia Roho Mtakatifu wake, ili atupatie nguvu ya kuweza kushindana na vita vya mwovu shetani, sababu viko pale pale. Tusome neno la Mungu na tukue gisi ile 18e 19e verset ilisema maombi hata kwa moyo ya kila wakati, na Mungu wetu naye atatushindia. Asante.
Ubarikiwe sana mchungaji Baufite, neno lako la mwisho.
Asante. Neno la mwisho ni kwamba kwa sisi ambao tumepata fursa hii ya kujifunza fundisho hili, ni kwamba tuombe Mungu haya mashauri yote ambayo tumeyasoma tuweze kuyaishi, na hii itaweza kutusaidia. Asante.
Amen.
Ubarikiwe sana mzee Polepole.
Asante kwa neno langu la mwisho linapatikana katika kitabu hiki cha mwalimu ya Kiswahili ni 117 sasa 70. Kuna kaparagrafu kadogo tu ninapenda nielekeze. Wanasema wengi wanatazamia mzozo huu kati ya Kristo na Shetani kuwa hauna umuhimu wowote katika maisha yao, wala hawajihusishe nao. Lakini kuna kitu ambao wanasema, lakini ndani ya kila moyo wa mwanadamu pambano hili linaendelea. Ni kusema ya kwamba kila mwanadamu mna vita. Hawezi sema aseme mimi siko kwa shetani, siko kwa Mungu, mimi kwanza ile vita iniangalie. Wanasema la, utakuwa umepotea, kwa sababu ndani ya moyo wako we mwenyewe mna vita, na hiyo lazima kufuatana na fundisho hii, kila mtu ajipange kufuatana na fundisho hii. Ikiwa utakuwa kwa Mungu, simamia hizi silaha zote ambazo amezitoa. Ikiwa kama vile mchungaji anasema usikamate nusu, ache na ingine, hapana. Omba Mungu atuwezeshe tusimame imara na silaha hizi zote atuwezeshe kuzitia katika matendo. Asante sana.
Amen.
Tunawashukuru nyote kwa kutusindikiza katika uchambuzi wa lesson hii ya 13 yenye tunaomba tuendelee kusoma zaidi na zaidi kitabu cha Waefeso 6, na tukianzia pale kwa mstari wa 10 hadi 20 tutapata namna gani tunapasha kushikilia silaha za Mungu, na utakaposhikilia jina la Bwana litaendelea kutukuzwa. Kwa hivi tunapokomesha kipindi yetu ya leo, tutamsihi mzee mchungaji Baufita atuweke mikononi mwa Mungu.
Amen.
Hebu tuweze kuomba. Mungu wetu, tunakushukuru mara tena kwa muda huu mzuri ambao umetutolea, na tunakushukuru kwa mashauri mengi ambayo tumeyapata kupitia neno lako.
Amina.
Endelea kutubariki, endelea kututegemeza katika vita hivi vya kiroho, utuwezeshe kuwa washindi kama vile Yesu Kristo jemadari wetu mkuu ameshinda, na sisi ndani yake tuweze kuwa washindi Utakapokuja tuingie katika ufalme wako. Ni ombi tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Amena.
Amen.
Amina.
Tunashukuru na Mungu endelee kuwabariki.
Amen.
Amina.